Mgeni rasmi, kwa kweli nimehemkwa, lakini nitajaribu kujizuia. Nikupe shukrani kwa kuwa na sisi hapa leo. Safari hii tulianza mbali sana, lakini tarehe 14 ndio tuliwasindikiza wenzetu. Tunakushukuru kwamba pamoja na ratiba ngumu uko nasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro ndugu Nurdin Babu pamoja na wakuu wa mikoa rafiki, lakini in particular wewe, sijui maneno gani yanatosha kutoa shukrani zetu. Sisi tumeanza kuanzia A mpaka hivi leo tunafika kileleni tukiwa na wewe na watendaji wako, na hatujakwazika mahali, na yote yamekuwa mema, na walioshiriki hapa nadhani wameshuhudia. Umekuwa partner mzuri na umetuwezesha kwa kweli kufanikisha jambo hili. Terry Strong and the GGM, you have proved to be a really an exemplary partner. TACAIDS has no enough ways to show our appreciation on this partnership. All we can say is we need to get it stronger and better every time and every year. Thank you very much. Niwapongeze sana wenzangu wapanda mlima. Kuna watu walisema maneno hapa, mimi sitaki kuyarudia, lakini sisi watu tunajua. Bahati mbaya sijaendesha baiskeli, lakini wale tuliopanda, ukishapita Kosovo pale unatafuta Stella Point. Ha? Mnanisoma eh? Haya basi imeisha hiyo. Tunawashukuru jamani, tunawashukuru. Na wenzetu nimeona picha mnapita kwenye matope, nadhani kuna walioanguka wakakisi udongo au walikisi the rock pale siku ya tatu, si ndio? Barranco. Jamani, kila mtu aliyekuja kufanya hii shughuli hawezi kusema ukweli. Alilia mmoja, lakini wengi walililia moyoni. Wapo waliolia wengi sana sana, lakini Mungu akawabariki mkaweza kufanya hii shughuli kwa mafanikio makubwa, na Mungu azidi kuwabariki. Mwende mkawaambie wenzetu kwamba pamoja na shughuli ya siku 7 kupanda na kushuka, lakini pale kileleni mnatumia dakika ngapi? Mgeni rasmi hajasikia. Dakika ngapi kileleni? Kwa siku 5 unapanda ili ukapate photoshoot kwa dakika 15 tu, alafu na siku 2 za kushuka. Ndio utamu wa Kili Challenge. Yaani pale kileleni ndio penyewe, si ndio jamani? Mungu azidi kuwabariki na kuwainua, muwe mabalozi wazuri, tuwaambie na wenzetu waje waone utamu wa kupanda mlima wetu. Mwisho naomba ni washukuru wafadhili wetu waliotuchangia. Na ufadhili sio pesa tu. Kuna watu wametoa msaada wa kiufundi, kuna watu wametoa fedha, kuna watu wametoa muda, wametoa rasilimali nyingi tu ambazo zimetusaidia shughuli hii ikafanyika, bila kuwasahau wenzetu wa KINAPA. Jamani, tunawashukuru. Tunajua jinsi gani mnatujali tukiwa huko juu. Asanteni sana. Wewe, nao ni wadau. Kuna watoa huduma wetu ambao wametoa huduma kwenye geti la kuanzia Machame mpaka hapa kwa siku zote hizi, nao tunawashukuru kwa muda na kwa huduma nzuri, hatujapata jambo lolote baya. Basi kwa kumaliza niseme tu nchi yetu inafanya vizuri kuelekea 03, na kila mtu ana mchango wake, na sisi hili tunalolifanya pamoja limekaa kiutalii, limekaa ki-challenge, tuna mchango wetu kwenye kufikia 03. Sawa jamani? Kwa kila aliyeko hapa ni sehemu ya jambo hili. Jambo langu la mwisho, nimeambiwa kwamba mgeni rasmi nitakukabidhi zawadi. Hii zawadi ilitolewa na mmoja wa wadau wetu ambaye alituchangia wakati tunatafuta hela za kuwezesha shughuli hii, ambaye anaitwa Abel Fernandez. Basi tunaomba tuifikishe kwako ili na wewe ufikishe. Akiwa mama katika familia, yeye ndio nguzo kuu inayolea mtoto, kujua amekula, mtoto akiwa ameugua, mama ndio ana jukumu la kumuuguza. Hata kukosa usingizi wakati wa kujua hali halisi ya mtoto, si Ndio jamani, wanawake wewe, kina mama wewe. Katika malezi mama ndio huongoza na kuwafundisha watoto kukua katika malezi bora, hata kufuata miongozo ya kidini. Sio jamani, hiyo ni muhimu. Kwa upande wa mafanikio ya baba, sisi wanaume kiuchumi, nyuma yake kuna mama. Sawa? Kina baba wewe, mbona kimya? Kina mama wewe? Hivyo hivyo katika wanyama, kundi la tembo huongozwa na mwanamke, bibi matriarch. Bibi huyu ndio huongoza kundi zima la tembo. Hata kipindi cha ukame ndio anajua chakula kilipo, maji yalipo na ulinzi wa kundi. Kina mama wewe, na mgeni rasmi tunamkabidhi ni mama, na yeye ataipeleka kwa mama pia. Sawa? Kwa hiyo pia ana jukumu la kufukuza kijana wa kiume aliyekomaa katika kundi ili ajitegemee. Mpo hapo jamani? Ukikaa nyumbani unakula bure, lazima mama akufukuze ukajitafutie cha kwako. Sasa picha hii inawakilisha thamani ya mama katika jamii, hata bara zima la Afrika. Makofi hapo. Msanii ni Ronald Samuel.